Kija kwa mambo ya love, kichwa na akili zina clash kama Jacob Buda uta work kupata girls, kupata love, kupata luck. You love ina come in doses kama drugs. Unayemtaka huwa kutaki back, but ukipata star wote una attract. Sa chunga light, chunga stars si banju, stars zikienda unabaki na love. Love trial version, nyota zikienda unabaki na love, mapenzi trial version.
Hello.
Maya sasa, siku mob sana my dear.
Poa.
Uko mzima?
Niko salama, wewe?
E, pia mi niko salama, nashukuru Mungu. So by any chance uko free in the afternoon, pengine twende to catch up. Twende to watch match ya Manchester United. Niko na jezi moja ya Chelsea na ingine ya Arsenal.
Hiyo haitawezekana, napeleka watoto clinic.
Watoto? Kwani ulipata job daycare?
Zii, watoto wangu nilizaa twins. Napeleka immunization ya polio.
Oh, didn't know about that. By the way, that's very important. I love the woman you are becoming.
Thanks.
Eh, ni sawa. It's all right, my dear. We basi take care, have a great time, all the best and congratulations.
Likewise.
Huu ni Maya moja, alikuwa amependa kunireservia kiti chache. Alafu anajifanya ati amerestisha kichwa kwa shoulder yangu akijilala. Sahii ako na watoto. Kianani ni mimi nililala. Hii imeenda. Acha tutafute huyu Rael tuone vile kutaenda na yeye.
Hello.
Sasa Rael, jina yako kwa tamu mami, si siri.
Poa.
By the way, unajua Rael in English inamaanisha Rachel.
Oh.
Eh, ni ukweli.
Sasa hiyo information ilikuwa nisaidie na
Actually, nilikuwa nakuja kwa the most important part. So kuna hii movie mpya imetoka juzi, The Marvels, bado iko kwa theater. Unaweza kuwa free tuende tuwatch pamoja. Nitalipia tickets na popcorns.
usijisumbue, nimeiwatch.
Umewatch but bado hatijafika kwa movie shops.
Eh, si unajua vile mpongo anakuanga resourceful. Alikuja nayo tukaiwatch. Sukate anapiga.
Hey, ni sawa. Hii ni ile mbegu ililand kwa shamba haina mchanga. Hebu tujaribu huyu Patricia. Ile kierere yote, I'm quite sure ako single bado.
Manzi, mkiomba usiku, mkumbuke Shanice in your prayers. Ni ngumu sana kukuwa huyu msichana.
Kwani nini imemfanyikia?
Ah, huyu ananipigia sana, anataka kuniambia nini? Sema.
Patricia, Party Patricia, yani life of the party, eh? Patricia nakupendanga tu bure, unajua hivyo.
Eh? Niko meeting, nitakureverse call baadaye. Sawa?
Ala, kwa nini imefanyikia Shanice?
He, Shanice ako na makucha mbaya. Inakaa tu ile ya kugwara dengu baridi kwa sufuria asubuhi.
Mwalai.
Guy, tangu lini huyu msichana amekuwa carbon dioxide? Hiyo retamenism si sasa kwetu firefighter. But kuna kitu sielewi. Ni game ndio sina ama ni ground nimeisha? Ama ni nyota wasichana ili expire kwangu? Ama niende nitafute wasichana museum? Acha mimi nikaoge, nitapata jibu mbele.
Hizi ni nini we mwanaume?
Kuna vitu za jikoni hapo, but kitu significant ni yogurt.
Nilikuambia vizuri nataka freshayoghurt. Huh? We've had this conversation before, babe. Mbona una enjoy kuhurt feelings zangu?
But si yogurt ni yogurt. Linda, kwanza hizo ndio artist wanaijaa ukunywa wakikam Kenya kuperform Afrobeat. Ama unadhani nini ukujia Kenya?
Sikatai wanakuja kuona yogurt, but ni freshayoghurt. Huh? Unajua vizuri ndio huwa inanisaidia kurelax na kucalm nerves zangu.
Pole basi. Next time nitakuwa more keen, I promise. Kunywa tu hizi, tuendelee na maisha zetu matamu.
No. Mi naendea freshayoghurt yangu na ni wewe utalipa.
Babe, usikuwe hivyo. Kunywa yogurt. Hizi ni vitu tu za dunia na zitapita.
Niko serious. Na ukiona message ya Till usijaribu kuignore. Cheza tu na mimi.
Muscles bado ziko, eh? Si ati nini. Dada mtu hafai kuona hizi biceps. Juu mimi sitaki mtu akose usingizi usiku. Mimi ningekuwa tu superhero, ningeitwa tu Brian Ma. Dakika moja nakuja. Rini.
Hi, Brian.
Hey, siku expect kukuona huku leo. What a surprise.
I know, but ni urgent tuongee. Can I come in?
Of course, come on in please. Have a seat.
Thanks. Kuna kitu nataka nikuconfessie kwako, Brian. Do you have a minute?
Have an entire century, my dear. Ongea na mimi.
Kitu nataka kuambia ni a little embarrassing. It's something we ladies don't do most of the time. Hope I won't overreact.
Rini, kitu imefanya kuja all the way hadi huku lazima ikuwe ni important sana. Ongea na mimi, sita overreact.
Okay, here it goes. Ni nini naweza fanya ndio nikuwe main?
Nataka kukuwa main.
Hey, unaona miaka zinasonga na love iko kwa heart yangu ina grow stronger. Nimetry kuifight but nimeshindwa. Nimeona tu sasa ni yield. Nini naweza fanya?
Nilijua tu that siku ingefika. Kweli Mungu ni nani? Rini, imagine hauna anything to be worried about. As far as I'm concerned, wewe ni main already, hauna competition.
Una uhakika, Brayo?
Unajua, in a hindsight, na realize that mipango za Mungu ni za ajabu. Rini, hujui tu vile umefanya nifurahi.
Oh, sikujua ungekuwa excited hivyo. So utakuwa my spokesperson?
Spokesperson tena?
Hey, aki Brayo, unajua love iko kwa moyo yangu towards your brother ni strong sana na sijui vile nitamwambia. Ako na muscles, ako na dimples, ako na ndevu, alafu blood yake iko oxygenated consistently. Eyebrows zake nayo zina glorify God. Yani ako na the it factor ile ya kuzaliwa, unaona? So unaweza nisaidia aweze kuninotice?
Wait. Kwa hivyo unataka kukuwa main wa bro wangu, sio mimi?
Hey, wewe ni BFF, wewe ndio the realest, my G for life. But I'm quite sure mse high end fashion kama bro yako haizikosa hizi kunguni zingine zenye zina compete for his attention. Ndio maana nataka unisaidie. Ukiweza cheza kama wewe Brayo, tutakuwa one big happy family. Unaona, ebu imagine.
Rini, mimi sijui nikwambie nini.
Ah, usiniambie kitu, ambia bro yako. I have to get that man and you have to help me, Brian.
Oh. Okay. Ni sawa, ni sawa. Nitaona kitu yenye nitafanya. Hey.
Sawa. Aki thanks. Thanks brother-in-law.
Wow.
Nilijua wewe ndio the truest.
Brother-in-law tena.
Eh. Hizi vitu lazima tu proclaim na tu receive. Sema amen my friend. Anyway, kuna food. Niko na njaa.
Ah, sijapika bado, but kama uko njaa sana unaweza teremka hapo chini hapo kwa stairs, madhe anakaa karibu. I'm quite sure hapo utapata chapo na supu kushikilia tumbo vizuri.
Ah, hakuna shida. Naweza ngoja ukipika tukule as one family. In the meantime, unaweza niekea wifi. Password ya wifi ni watch TikTok. Eh, unajua Skyla Petra? Yeye ndio the it factor pale TikTok. Ako na content zina slap. Ushamjua?
Aha, sasa sijui huyo ni nani, lakini pia sijui ni nani. Kuna mahali nafaa kwenda na ni sahi, so itabidi uniache nianze kujipaka mafuta wakati wewe unaenda lunch. Si tutaonana?
Ah, yenyewe uko na point hapo. Siweziona shemeji akiwa uchi. Anyway, si tutaongea baadaye. Wacha nizidi shemeji. Bye.
Nyenye nyenye nyenye. Washaniharibia siku afu bado anataka nimpikie lunch.
Sasa hizi vitu nani atakunywa? Na siwezi kunywa maziwa juu nilionja pombe asubuhi. Na huyu mwanamke akikuja azipate hapa itakuwa kesi ingine. Atanifukuza bedroom na anifanye nimbembeleze for the rest of the year akikula pesa yangu. Hiyo haiwezi fanyika. I have to act fast.
Niaje bro?
Poa sana kiongozi. Za masiku.
Tunang'ang'ana tu bro manze, mashughuli tu kuna kule. Others unaendelea vizuri?
Niko fiti mtu wangu. Otherwise network inakusumbua ukiwa wapi?
Leo niko tu mtaani. Kuna mradi zangu zingine zimegongana, so najaribu tu kuunda strategy ni bounce back. Naelewa?
Ah, hiyo ni fiti. So kuna kafomu niko nayo kwa unaweza kama hivi kwangu.
Mbio tena sana. Ni fomu ya ukweli ama ni fomu ya bazari?
Ah, kuja jionee.
Aya ni sawa. Ndio huyu, nipe dakika 20 hivi nitakuwa nimefika. Sizi ya wife bado yuko, si ndio?
Huyo ni Maina bana. Mtu ID yake ni colored, wachana nayo. Huku kuna wasichana wengi warembo kwa plot by the way. Ukikam hivi kwa stairs hautakosa msichana mzuri mrembo amekomaa, ujishindie.
Ah, hapo sawa champez. Ndio huyu mimi.
Aya, usichelewe. Akili mtu wangu.
Niaje mami? Mbona msichana mrembo kama wako na wasiwasi hivyo?
Bibi ya landlord I feel insecure, akaongeza rent kwa nyumba zote za wasichana warembo.
Mi hata sijui nifanye aje. I feel like the whole world is collapsing on me.
Unajua wasichana ndo light of the plot.
Na udem anaenda live saa ngapi? Amekawia sana leo bana.
Man.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Skyla Petra kama kawaida. Lakini leo mtaniita Ketepa girl. Juu nimekuja kuwaletea tea.